Bwana, mambo vipi?
Aisee, poa poa.
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Usiku wa kumbukumbu kabisa.
Eh bana, usiku wa kumbukumbu, tena kumbukumbu kubwa sana. Kwanza mimi naomba nijitambulishe. Majina yangu mimi naitwa James Jackson, afisa habari wa tawi la Simba Hatari au wana Super Hamasa maarufu kama wachimbaji, wazee wa Kigoma, wazee wa Eka Eka. Kutoka Dar es Salaam, tumetoka Dar es Salaam, tumeanza safari jana saa 5 usiku. Tunashukuru Mungu, tumekuwa na pita pita za hapa na pale, tumefika salama mjini Arusha. Arusha tumekuja tumeungana na wenzetu maeneo ya Sanawari, tumeungana tumefika, tuko hapa, tuko kwenye huu usiku wa sherehe ya wanasimba wenyewe ambao brother, sijui nikwambie najisikia amani kiasi gani, kwa sababu safari imekuwa nzuri, imekuwa bora sana, safari imeratibiwa vizuri, kama umeona magari ya kutosha. Watu kama unavyoona usiku wa leo wamejiandaa kwa ajili ya kupari na kufurahia, lakini jambo kubwa sana linaenda kufanyika kesho pale Ngorongoro. Uzinduzi wa jezi kali sana, jezi namba 1 barani Afrika, jezi ambayo inakwenda kutumiwa kwenye msimu wa 2026 27 na timu bora, kwa sababu timu bora mara zote inatumia vitu bora. Kwa hiyo mimi nawaambia wanasimba wenzangu ambao wamebaki mjini Dar es Salaam, tumefika salama. Usiku hapa tunavyoongea tuko Karatu. Kuna baa moja inaitwa Sparo. Hii ndio eneo ambalo tutafanyia fujo zetu kwa usiku wa leo mpaka kesho kutakapokucha, wakati tunaanza safari ya kuelekea wapi? Kuelekea Ngorongoro. Waendelee kufuatilia. Tuna watu hatari sana, unajua. Mkono wa kulia tuna mwekezaji Mohamed Dewji, lakini mkono wa kulia Mohamed Dewji, kushoto kwetu ukiangalia yuko mtu hatari sana, mzabuni wa vifaa vya Simba, Joseph Logasila Jairuti. Huyu jamaa ni mtu ambaye amekuja kutuheshimisha sana sisi wana Simba. Kwa namna moja ama nyingine tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wake, kwa sababu tunavyovaa jezi hii ukitoka nayo mtu anajua kabisa huu ni mtoko wa nini, mtoko wa taifa. Kwa hiyo kesho kwa mara ya kwanza ile jezi yenye ubora wa hadhi ya kimataifa ambao sisi Simba tunaweza tukaja tukakaa meza moja na Real Madrid, Barcelona na nani, tukazungumza nao issue moja kuhusu jezi, jezi inazinduliwa.
Bwana, kwenye issue ya jezi watu wengi liswali wanalikwepa kwepa, sijui hawanielewi. Matukio ambayo yametokea msimu uliopita kwa upande wa Simba, kuchukua ubingwa, kumfunga mtani wenu, kwenda kuchimba dawa.
Ndio.
Ikikuwa wewe unapewa nafasi katika yale matukio mawili yawepo kwenye jezi mpya za kesho, matukio gani ungechagua yawekwe pale?
La kuchimba dawa lile. La kuchimba dawa lilikuwa tukio moja kubwa sana.
Na ungetamani likae kwa upande gani?
Alafu
Sasa huku unanielezea.
unasikia? Lile pale la kuchimba dawa lile itakiwa likae kifuani.
Ndio. Sio jezi.
Umeelewa? Likae kifuani kwa sababu lile pale limetokana na siku ambayo wana Simba walikaa miaka 4 hawajawahi kupita kwenye ile nini. Unajua sisi ndo waanzilishi wa paredi. Umeelewa? Sisi ndo waanzilishi wa kwanza wa paredi, au wengine wakafuata wakafanya nini? Wakaiga. Hata ile siku ambayo tumekwenda kuchimba dawa, sisi tukwenda kuchimba dawa polini, kwa sababu ile sehemu tungekuta project ya uwanja unaendelea, tusingechimba dawa. Umeelewa? Ila angalia, tulitoka airport, tumepita kote kule, tumekuja tumekuta msitu uko pale. Watu vichupa vimejaa mzee, tunafanyaje? Bana jamani, tuingie hapa tuchimbe nini? Tuchimbe dawa kwa watani wetu wa jadi. Kwa sababu wao wamechukua miaka 5 walikuwa wanapita pale Msimbazi, wanarusha majagi, mara wanakuja na ndoo za maji pale. Sisi tulikuwa tunavumilia. Ila sisi tuliwaambia sisi ndio waanzilishi wa hizo fujo. Tukija na fujo zetu mtaweza? Mwisho wa siku mwenyewe ukaona wakaanza kutishia, oh tutaloga mtu, hamna kitu kama hicho. Kwa lile tukio la kuchimba dawa, mimi nilitamani lingekaa kwenye jezi hata upande mmoja lile pale.
Upande mmoja wa mbele.
Kwa sababu nina imani na msimu ujao dawa tutachimba sana.
Tukio la pili baba.
Bana, tukio la pili, unajua ile siku ilikuwa siku bora sana. Kwa nini nasema ilikuwa siku bora? Ilikuwa siku bora kwa sababu ilikuwa inaambatana na ubora wa vitu tofauti tofauti. Kwanza timu ilikuwa imechukua makombe mawili kwenye msimu mmoja ambayo ni makombe makubwa. Kombe la Muungano tumechukua dhidi ya Yanga Africa, kombe la CRDB Confederation Cup tumechukua dhidi ya Azam. Ni mechi ambazo ni tough. Kwanza ukiangalia mechi ambazo ni nini? Mechi tough, zilikuwa mechi zote ngumu, lakini katika kushindana kwetu sisi tukaenda tukaibuka tukawa nini? Tukawa mabingwa wale makombe mawili. Kwa hiyo tukio la pili ukiniuliza ilikuwa ni muunganiko wa ile paredi na ile idadi ya watu ambao walihudhuria nini? Walihudhuria ile paredi.
Hilo nalo lingekaa sehemu gani kwenye
Unaelewa? Lile pale lile, sasa lile tungeweka mkono wa kulia, alafu kushoto tunaweka tukio la kuchimba nini? La kuchimba dawa.
dawa? La mwisho.
La mwisho kabisa kabisa kabisa, la mwisho kabisa, picha ya Ahmed Ally akiwa na vile vikombe. Msemaji wetu bora sana, mtu ambaye amesimangwa kwa muda mrefu sana tangu amekuja kwenye mpira wa miguu, amejiunga na familia ya Simba, Maneno yalikuwa mengi sana kwamba ana mikosi ana nini na nini. Lakini bro, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Waswahili wana msemo mmoja wanasema hakuna usiku unaokosa asubuhi. Kwa hiyo giza hata liwe kubwa kiasi gani, lakini amini kwamba kuna siku kutafanya nini?
Kwamba usiku wa deni haukawii kukucha.
Kutakucha. Unaelewa? Usiku wa deni haukawii kucha. Na hatimaye kweli usiku wa deni haukukawia kucha, ukakucha. Hatimaye Ahmed Ally, afisa wetu habari, msemaji ambaye ni bora sana nyakati zote. Unajua kuna nyakati kwa nini tunasema Ahmed Ally ni bora kuliko mtu yoyote. Ahmed Ally amekuja katika kipindi ambacho amekuta timu inapitia vipindi vigumu sana. Unanielewa bro? Unapozungumzia Simba, unazungumza klabu ambayo historia yake kwenye mpira wa miguu ni ya kipekee sana. Ahmed Ally amekuja amekuta timu inapita kwenye vipindi vigumu sana, lakini bado yule mwamba alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha wana Simba wanakuwa kitu hiki kimoja bila kutengana. Na ndio maana sisi slogan ya timu yetu ni Simba nguvu, Simba nguvu moja. Unaona sisi tumetoka Dar es Salaam mpaka tumefika hapa. Umeelewa? Kwa sababu ya nini? Sisi ni watu ambao tunapenda sana timu yetu brother. Haijalishi inapitia kipindi gani, haijalishi inapitia masaibu kiasi gani. Sisi ni watu ambao tulishakubali kunywa maji ya bendera ya Simba, kwamba ilipo Simba na sisi tutafanya nini? Na sisi tutakuwepo. Kwa hiyo Ahmed Ally ni mtu bora sana kwenye kila nyakati, kwa sababu kuna wakati alikuwa analazimika kujibu maswali ambayo benchi la ufundi ndio linatakiwa kufanya nini? Kujibu.
Kujibu. Bwana Doumbia leo amefunga. Nyewe kuna namna kama baadhi yenu mlikuwa mmeshaanza kumkatia.
Kosea bwana. Oya mwandishi unamkosea. Yule haitwi Doumbia.
Namkosea.
Yule anaitwa Victor Osimhen. Umeelewa? Yaani kuanzia ile mikimbio, ukimwangalia accuracy yake, yani ile weight aliyokuwa nayo, wewe unaweza kumtofautisha na Victor Osimhen. Yule anaitwa Victor Osimhen wa Simba. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule ni forward ambaye bado ana umri mdogo sana. Umeelewa? Ana umri mdogo na bado sisi tutamtumia sana. Na nadhani leo mpira wa miguu umeshinda. Unajua maneno, sisi kazi yetu sio kujibu maneno ya watu. Ila huwa tunaacha mpira wenyewe ndio ufanye nini? Ujibu. Kwa mpira wa miguu leo umejibu. Umemwona yule Victor Osimhen? Yule pale subiri tarehe 12 kwenye ngao ya jamii. Kwa sababu nasikia fununu kwamba wameomba warudi kwenye ile ile guest yao walipoliwa zamani pale.
Kwamba pale Guantanamo Bay.
Wewe unasona. Si pale pale. Walisema Guantanamo pale wakamkuta Ahmed Ally ndio nyapala wa pale. Wakanyolewa kipara pale. Wameomba tena warudi pale pale. Mimi nikwambie kitu kimoja na kuahidi jambo moja. Msimu huu, katika msimu ambao si hatucheki na kima, ni msimu huu. Na hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunataka kwenda nayo kwenye msimu unaokuja, kwa sababu tumevumilia sana kwa misimu karibuni minne. Timu ilikuwa inamaliza bila vikombe. Changamoto za marefa tumekuja tumezigundua. Sasa hivi tunakuja kivingine na tutahakikisha sisi hawa marefa, mimi nazungumza kama shabiki sasa. Sawa eh? Naondoka kwenye kuwa afisa habari wa tawi la Simba Hatari na Super Hamasa. Marefari msimu unaokuja timu zinatumia gharama kusajili wachezaji wakubwa kama kina Victor Osimhen, unaona pale. Yule pale kalitoka mabilioni ya hela shehe wangu. Hamna steka wa design ile anafanana na Osimhen, unampata kwa shilingi 75,000. Umenielewa? Mashabiki wa Simba mimi nawaambia kitu kimoja, wasitishwe na maneno ya mtu.
Wapo wanaosema kwamba wao wamemsajili Peter Shalulile.
Nisikilize nikwambie kitu.
Shasha.
Unasikia?
Anasema katoka Mamelodi tukaenda kwao.
Yule Peter Shalulile ni kama bunduki ya kisasa ambayo ukiilowesha kwenye maji haitoi risasi.
Peter Shalulile
Ni kama bunduki ya kisasa ambayo ukiilowesha kwenye maji haitoi risasi.
Ikiwa na maana gani?
Nakwambiaje hivi? Hakuna forward wa daraja la Shalulile kwenye kiwango alichokuwa nacho. No doubt. Unajua hapa kuna vitu viwili waandishi lazima mvielewe. Kuna tofauti ya kusajili jina na historia ya mchezaji, halafu kuna kusajili mchezaji mzuri. Peter Shalulile ni moja kati ya maforward bora sana ambao wameandika historia yao kwenye bara la nini? Bara la Afrika. Ila alikuwa sio sasa hivi. Si umenielewa? Mimi wakiniambia labda wameongeza labda idadi kwenye benchi la ufundi sawa. Kama anakuja kushirikiana na benchi la ufundi, anaweza akafaa kwa mawazo yake, anaweza akatumika pale, akawasaidia wafungaji kina Mzize wenye umri mdogo wakaisaidia timu. Lakini Shalulile sio forward wa kuja kuisaidia timu kupata yale matokeo chanya. Unazungumza forward ambaye ametumika Mamelodi misimu karibuni 10. Ndani ya hiyo misimu 10 mafanikio aliyopata, angalia msimu wake wa mwisho nini amekipata, nini amekitengeneza ndani ya Mamelodi Sundowns. Alafu sisi hatusajili kwa pressure. Hatusajili kwa sababu ya kushindana na mtu. Sisi mara zote tunapofanya usajili, tunafanya usajili ambao unaendana na mahitaji ya nini? Mahitaji ya timu na matakwa ya nini? Matakwa ya timu. Na ndio maana sisi hatutaki majina ya wachezaji. Tunahitaji mchezaji ambaye ana kipaji, aje kwenye timu, aje aisaidie nini? Aje aisaidie timu. Alafu Simba sio kama bodi ya korosho. Unaelewa? Bodi ya korosho ina wastaafu.
sijui NCCF huko kuna wastaafu. Simba ni klabu ya mpira wa miguu. Ile sio sehemu kwamba umetoka huko umechoka na shida za maisha uje kustafia Simba uchukue hela za bure. Pale tunahitaji watoto wadogo, njoo cheza mpira. Una kiwango kizuri utabaki. Hauna kiwango kizuri, dirisha dogo unaondoka, dirisha kubwa unaondoka, anasajiliwa mtu mwingine.
Mwingine. Sasa baba, tumalizie, mchezaji gani ambaye unafikiri kwenye usajili wake msimu ujao anaenda kuimbwa sana ndani ya Kariakoo?
Kwanza mimi naomba niwashukuru kwanza viongozi wangu, jambo la kwanza, kwa sababu kwanza wameishinda ile pressure ya usajili, kitu ambacho wana Simba sisi kama watu wa mpira tunatamani na tunakipenda hicho kitu, kwa sababu ukiangalia kuna misimu sisi tulikuwa tunafanya usajili kwa pressure, mwisho wa siku ule usajili unakuja hautulipi. Angalia usajili uliofanyika dirisha dogo, hakuna mchezaji alikuwa anaimbwa brother. Hakuna mtu alikuwa anajua kuna mtu anaitwa Libasse na alishawahi kuja nchi hii akiwa na kikosi cha Senegal kwenye mashindano ya nini ya Chani akiwa kama kapteni. Sawa, alikuwepo mtu anaitwa Anicet Oula, hakuna mtu alimuimba, si ndio? Na ndio watu ambao amekuwepo mtu anaitwa Ismaili Olivier Tule, alikuwepo mtu anaitwa Lucien Deluki. Umenielewa? Hao ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo, hakuna mtu aliyewaimba. Umenielewa? Kwamba hao wanakuja kufanya mambo manini, mambo makubwa, lakini ndio wachezaji ambao wamekuja kwenye yale mafanikio ya timu, 75% wao wametengeneza ule muhimili wa timu kwa umefanya nini? Umeimarika. Hata wachezaji waliosajiliwa, brother, weka haya maneno yangu nakwambia hapa. Kama unaangalia squad ya Simba ya msimu ulioisha ni ile ile. Manake kama kuna mchezaji kaondoka, kaondoka kwa sababu ya mahitaji ya nini? Mahitaji ya timu. Watu wengi sana wamelalamika baada ya Musa Pinpin Camara kuwa amefanya nini? Ameachwa kwenye timu. Naomba niwatulize mashabiki wenzangu wa Simba na niwaambie hivi, uongozi una akili, viongozi wana weledi, wanajua nini wanachokifanya. Musa Kamara amekaa nje msimu mzima akiwa injury. Hatuwezi kwenda kusajili golikipa ambaye amekaa injury msimu mzima tukiwa tuna golikipa namba 1 ambaye uwezo wake tumeshaufanyaje? Tumeshauona uwanjani. Musa Pinpin Camara utumishi wake ulikuwa mzuri ndani ya Simba. Hatusemi ni golikipa mbaya, ni golikipa mzuri, na hata anapoondoka mimi kama shabiki wa Simba nasema hivi, namtakia kila laheri kwenye maisha mapya ya klabu nyingine anaenda kufanya nini? Anaenda kuanza. Lakini wale wachezaji waliosajiliwa msimu ulioisha, dirisha dogo na kubwa ambao wamekutana, nadhani unaona tabu iko pale pale. Mbavu Anicet Oula, Mbavu Libasse wameongezewa chumvi pale. Sawa, kuna mtu mmoja mbaya sana, Kereso, au sio bwana? Yaani mimi nakwambiaje, msimu ujao mboga moto ugali moto.
Tumaliza baba, tukutane kwenye jezi kesho.
Asante.
Sawa.